Tuko na Presida Nyoshi El Saadat, lakini hayuko peke yake. Tamani kumsikia huyu ndugu yako, rafiki yako kutoka kwenu.
Yeah.
Anaitwa nani? Karibu.
Anaitwa Rams Liberato Rahma Ramazani.
Oh, Ramadhani kutoka Kongo. Rama, Kiswahili kinapanda?
Yeah.
Wewe Kiswahili kinapanda kidogo kidogo, sorry.
Uwe kidogo kidogo. Habari za Kongo?
Ah, salama kabisa Kongo, watu wote wazima. Tunawacha hakuna shida.
Uko hapa Tanzania toka lini?
Ah, na kama na wiki 3 leo hii.
Oh, karibu. Unaionaje Tanzania?
Nzuri. Tanzania nzuri, hakuna tatizo.
Hakuna matatizo.
Tanzania unatembea saa 24 bila tatizo, bila kukuta mtu anakupiga mpanga.
Umeona eh? Kongo haipo hiyo.
Kongo maeneo fulani fulani, sio kote. Fasi zingine watu wanatembea vizuri.
Sio kote. Okay, ni mara yako ya kwanza kuja Tanzania?
No, hapana, haiko mara yangu ya kwanza.
Umeshakuja tena?
Nakujaga narudi, nakuja narudi.
Okay, na Kongo unafanya muziki kama Nyoshi.
Yeah. Nafanya muziki pia, niko mtangazaji wa kipindi pia cha muziki.
Vipi huko? Woo, cha muziki, radio gani?
Yeah. Radio Iriba FM. Tuko ku television ya RTNC, Radio Television Ngoma ya Kivu.
RTNK.
RTNK ya Kongo.
RTNK.
Yeah.
Okay. Ndugu zako wako hapa muda mrefu sana. Unazungumziaje muziki wa Tanzania?
Muziki wa Tanzania mzuri, mzuri sababu wanatumika, unajua wengi eneo si tunaishi huku wanakopi tu, wanapiga wanakopi muziki wengine wanatunga kama vile Kinshasa. Lakini hapa na mkuta mkubwa hapa anapiga muziki wa kwake tu na watu wanafurahi, watu wanacheza, watu wanaimba. Ni tofauti kabisa na sisi hapa maeneo ya Bukavu hapa
Bukavu. Kivu.
kaskazini nini mimi sijui Kivu yani yani tuko kwa mpaka na Tanzania na Rwanda na Burundi, hiyo eneo tunaongea Kiswahili kidogo kama hivi yani huku ni vizuri kabisa, wanatumika muziki wao na wanajiuza wenyewe sawa.
Kivu Kaskazini. Okay. Mnajisikiaje ndugu zenu wanavyokuja huku, tunawapokea, wanaishi vizuri, wanakuwa kama wenyeji mpaka tunawabembeleza wachukue uraia. Wewe hauna mpango wa kuhamia huku moja kwa moja?
Ah, mimi kwa hivi sio. Mimi natafuta mimi niende Ulaya, nitafute uraia Ulaya sasa.
Kwa nini Rama? Sio Tanzania.
Namna.
Belgium.
Naenda Belgium, naenda Ufaransa, naenda Canada, Etats-Unis wakanipeleka, afu naenda nabadilisha huko.
Nyoshi, Nyoshi, kuna kitu
Huko sio ya kusumbua.
Hapa kidogo kwa sababu ya usumbufu.
nilikuwa sijajua bwana.
Miaka 25 hata wewe mwenyewe.
Kuna kitu nilikuwa sijajua Nyoshi.
Dongo hilo Rama.
Yeah.
Kumbe wale mastaa wakubwa wa Kongo wa zamani wanazikwa sehemu moja, eneo moja, ile ni Kinshasa au?
Yeah, kuna eneo moja ni Kinshasa Metropole, make kule jo eneo tuseme wanazika watu wakubwa kama Papa Wemba alizikwa, hata Luambo pia wabimisi nini na yeye na Luambo pia wamemtoa kwenye walimuzikaka zamani, wamempeleka pia bamemie pia na Metropole.
Ah. Yeah, Shalamwana. Mwanzoni alikuwa amezikwa wapi Longo?
Alikuwa na pale pale Kinshasa, lakini tuseme hapa hapa Dar es Salaam makaburi ya tuseme alizika sasa makaburi ya Kinondoni, wamemtoa pale wampeleka sasa makaburi ya sehemu nyingine sasa ya heshima zaidi.
Ah, yeah. Yeah. Sehemu nyingine ya heshima zaidi.
Joko ya wanamuziki na Papa Wemba, King Kester, Tshala Muana, watu wote wanaanza kuzikwa pale na wanatenge.
Ah, na ni wanamuziki tu au hata wafanyabiashara na watu maarufu?
Mbona watu wenye pia uwezo, watu wenye pia wenye uwezo kubwa nini na nini hivi na hivi.
Ah, ndio nilikuwa nimeona ile majuzi tu pale ndio wana.
Ya ile ya Tshala Muana.
Ah, okay. Ah, Nyoshi, kiasi lazima tukubali kwamba dansi kama imepungua hivi ya Tanzania. Wewe unaijua vizuri kwa sababu umekaa hapa muda mrefu.
Ya najua inapungua, hiyo ni kweli.
Na unadhani sababu ni nini haswa? Na kuna wakati kulikuwa kuna FM Academia, Akudo, Twanga Pepeta, bendi zote ziko juu.
Mbo ya ile kuna vitu vitatu mimi naweza kuongelea.
Yeah.
Kwanza zamani ile muziki kwanza alikuwa anaipiga wote kama kwa pamoja. Unaweza kutembea hivi edo unajua ile enzi unakutana Reisi.
Yeah. Yeah.
Unatembea tu radio hivi unamsikia Mr Nice, unaenda kidogo hivi unasikia FM Academia, Twanga Pepeta, Chinga, unaona ilikuwa ile mchanganyiko.
Yeah. Yeah. Wanachanganya, yeah.
Wanachanganya. Lakini kakuja kutokea desturi ile muziki kwanza tuseme ya dance ikapunguka kasi.
Yeah.
Wakaacha sasa muziki ingine kama ya Bongo Flava, jo wakaifanya ije juu.
Iende juu.
Sasa unaona kati ile ishaisha juu na kila mtu alishakuwa na desturi, akaingia kwenye radio yake vijana vijana wote, yeye ataingia pale alikamata anapiga tu ni nyimbo, Bongo Flava. Hata kwa ila mimi naona msifu sana mamie. Mami ni mtoto mdogo, lakini mami sijui kiukweli hayuko sana kibongo flavor. Jinsi ninavyojua mimi.
Yeah.
Huyu mami anapiga sana muziki ya dance sana.
Yeah.
Dance, yeah.
Ule uko nasikia ambo unaona sasa unakutana watu wengine ma DJ wengine hata unaweza kumletea nyimbo tuseme ya kwako ya dance ataichukua, lakini ye kule hayupo. Ataipiga kukufurahisha kidogo, anaanza kukupigia nini.
Yeah.
Na joro na vitu vingine vinakamata vile vinashusha ile muziki wa nini.
Dance.
Hiyo ni sababu ya kwanza umesema.
Ya kwa sababu ya pili ilikuwa inatokea enzi zamani, tulikuwa tunakaa kwenye magazeti. Muda tutaona muziki wa watu kwenye magazeti na lakini akosa inaonekana magazeti inakuwa sasa inachukua sasa wasanii karibu wa filamu, inachukua watu wengine, unaona sasa ile muziki haitoke tena. Tatu, unaingia kwenye kipindi ya radio kama hivi, unaingia sasa unakuja mfano Wasafi hapa.
Yeah.
Wiki nzima unakutana kipindi cha dance inaweza kupata ni lisali moja na ni moja ile.
Yeah. Yeah.
Ndio unaona hata wakati useme utoe nyimbo nzuri, unaweza kukaa watu watajua seme bana Nyoshi ana tena manyimbo. Kumbe ulipeleka manyimbo ziko pala lakini azipigwe airtime. Saa zingine ni moja tena kwa wiki mara moja. Ile enzi za zamani ulikuwa unajua ikafika tu saa 12 ama saa 11 muziki wa dance unaanza. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa asubuhi uko na lamka, lakini tena ilikuwa mchanganyiko tarabu, Bongo
Yeah. Yeah.
Yeah, hata taarabu nayo.
Flava, bakina Mwana FA, Mwana AY, kinani nani
Mwana AY.
unasikia make ilikuwa na mchanga Mr Nice Lady JD Reisi, unakula kutuma mabanga freshi, unakutana ilikuwa hiyo unajua kina Noah kina
Yeah. Yeah.
Kina Nura.
ilikuwa mchanganyiko, muziki ulipendeza sana.
Yeah.
Yeah.
Ukoona unataka mimi katoka ma festival hizi kama ma Wasafi gisi mnasema pale ile enzi, unakutana FM Academy Twanga Pepeta Kudo nini.
Yeah. Pepeta nane, yeah.
Sasa pale inakuwa competition moja kali sana pale. Najua ilikuwa ile muziki ilikuwa inakuwa juu, lakini kwa sasa
Inakwenda juu. Vipi kuhusu tabia zenu nyinyi wenyewe kama wasanii? Wewe Nyoshi umekuwa kiongozi, kuchelewa ukumbini, amaki achilia redio sasa ukumbini sasa.
boto acha ile sasa ukumbini. Nikizani ile desturi ya ukumbi pia kitu kingine iliweza kuchangia ni kwa sababu watu walikuwa, unaona Tanzania inakuwa na mabaa mengi.
Sana sana.
Tambueni kwanza hicho.
Yeah.
Utaona mtu kwanza anaisha anza kukunywa pombe huko, anakunywa anakunywa, anakuja sasa kufikirane shalewa, ndio anasema Nyoshi anapiga huko. Twende sasa. Na ile wakati uko kwenye ukumbi unapiga muziki uko unachelewesha, na wapenzi wanaingia wanachelewa nini na nini hivi, ukoona nafika saa 5 njo wanaanza kuja kwenye ukumbi, lakini airizisha hata kama amejaa kini nye munesha piga munachoka. Na ile desturi ilitoka ni sio kwa sisi wenyewe, na ilitoka pia kwa ile mabazi inakuwa nyingi na mizunguko ya mabaa. Ndio unaona watu wanakuwa wanachelewa kwenye ukumbi. Lakini mimi nashukuru sana, mimi napiga kile Juma makumbusho, mimi naleta ile desturi ya kuanza saa 1 mpaka saa 7.
Mapema tu.
Ukaenda sasa pale makumbusho, wewe nenda ama upige tu soto kama watu waneshajaa. Na hiyo nalotwa mimi masharti nasema mimi sio mtu wa kuanza saa 3 saa 4. Mimi nikaanza saa 1 namaliza na saa 7:30. Kama ulikuja unachelewa, kuna wengine wakuja anachelewa, Nyoshi bado meza mapema, wewe umechelewa. Kwa hiyo wenye walikuja mapema
Shikilia hapo hapo Nyoshi waliochelewa.
Safi sana.
Wasafi FM.
Mabati Bomba Tanzania ni wasambazaji na wauzaji wa mabati bora ya rangi kutoka kiwandani. Tuna mabati yenye mgongo mpana, mabati yenye mgongo mdogo, mabati ya mfumo wa vigae yenye kudumu kwa muda mrefu bila kupauka, kutoboka wala kupata kutu, na bei zetu ni nafuu sana, na usafiri unapatikana bure popote ulipo mikoani kote.
Na go ka re te
Pia tunatoa misumari bure kabisa pamoja na ushauri wa kitaalamu kuhusiana na mabati.
sa ku ti
Tunapatikana Tabata Matumbi, Dar es Salaam, au tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram @mabati_bomba_tz.
am mi a z d ba
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0719669488. Narudia 0719669488 0756544417.
ta au ba.
Ezeka na Mabati Bomba Tanzania kwa usalama wa nyumba yako.
Tuko na Nyoshi El Saadat ambaye leo ameibariki kweli.
Rais wa milele.
Ameibariki kweli hii Ijumaa yetu. Rais wa milele.
Unaona Nyoshi anavyojiita sasa Adela, eh?
Rais wa milele.
Hiyo sasa achilia mbali nini migogoro sasa kwenye bendi zao. Kuna wakati walikuwa wanataka kumtoa Nyoshi, Nyoshi anafukuza wanamuziki wenzake, bendi zinagawanyika, walianza kugombana hawa wenyewe kwa wenyewe, Nyoshi, Ndanda Kosovo, sijui nani.
Unajitaje? Unamtoaje rais wa milele leo? Wenyewe kwa wenyewe.
Hiyo mbona usemi?
No, unaona Ndanda Kosovo watu hakumuelewa. Ndanda Kosovo kwanza alikuwa mwanamuziki mzuri, alipendwa sana na Watanzania,
Sana, sana.
Sana sana
labda kuliko katika wanamuziki waliopendwa Tanzania, Ndanda alipendwa sana.
sana sana.
Uko nasikia? Lakini Ndanda kitu kenye kilikuja kuna nini ilikuwa ile wanamuziki walikuwa wajeuri wengine gisi alivyo Ndanda pia alikuwa mjeuri.
Yeah.
Kitu kilifanya sisi tumuondoe Ndanda, tulikuwa tunapiga show Moshi.
Yeah.
Tulikuwa tunapiga Moshi. Wakati tulipiga tuko na kina Papi Kocha, kina Totoze Bingwa, Jo Marepa wale, Ndanda Marepa.
Papi Kocha. Yeah. Yeah.
Sasa wakati naingia tunapiga nyimbo, Ndanda aliingia upbeat
Yeah.
kwenye kutakiwa kuingia.
Yeah.
Unaona unaingia nani, unaingia upbeat, useme beat iko huko, unaingia sehemu nyingine.
Nyingine, yeah.
Ikabidi Papi Kocha amrudishe. Papi Kocha akamupokea, akamrudisha kwenye time.
Kwenye time, yeah.
John Ndanda alitoka pale akafunga sura kwenye stage, akatoka kaenda yake. Ikaona kama amezaraulishwa.
Amezaraulishwa, eh.
Akaenda yake pia, akaenda kulala, tukujali chochote. Ikatoka asubuhi, tuko tunatoka sasa twende, ilikuwa Moshi, tunatoka twende nani Arusha.
Arusha.
Tulikuwa naye kwenye gari tunakaa tunaongea vizuri, kwanza naye tunaongea tu vizuri kila kitu, mpaka linunulia socks pale, walikuwa wale wa machinga wanakuja mpaka nunulia socks, tukaongea naye tukamaliza, akasema president, vitu vyangu hii, na alinunua vitu vyake pale. Ona mimi kwenye safari sikulake kulake.
Yeah.
Akasema mimi napanda kule juu kwenda kukunywa chai, wewe uko kwenye mimi niko tu hapa, kuna tatizo. Kupanda kule ndio akakutana na wanamuziki kule, akaanza kugombana nao.
Wanamuziki wa bendi yako wenyewe.
FM yoyo kule kugombana, ile tu mambo ya kurekebishana kwenye time ile.
Yeah. Kwenye kazi, yeah.
Sasa kufika kule nikaona mule mule akakuja mule mule, jua alikuwa discipline master FBI.
FBI, yeah.
Akasema Ndanda amenikosea adabu nini na nini, inabidi tumsimamishe kwa kuwa pia umemkosea kiongozi mwenzangu, uko nasikia, na mbele ya watu mbele kule nini, itabidi tusimamishe.
Yeah.
Ikabidi asimamishwe kazi. Wakati aliposimamisha kazi mpaka gisi tulirudi huku. Wakati tulirudi huku sasa, jua akakuja akaanza kuomba msamaha. Sasa unaona kuomba msamaha yake ilikuwa tofauti. Unaomba msamaha unasema Macheni, marehemu Macheni. Marehemu Macheni amenituma niwaombe msamaha.
Sio yeye. Haya, hiyo ni
Nyoshi wewe.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikamwambia, Yejo, mimi mwenyewe kasa, Yejo kakutuma, basi rudi huko kuje we mwenyewe kama Ndanda Kosovo kuomba msamaha.
Andanda.
Mimi nikalaka logic kikazo hata uelewa yake.
Sawa.
Mimi ni kiongozi, mimi ni mtawala. Naelewa uongozi ni nini. Uko nasikia? Joka kuja kutokea pale tukaachana naye.
Okay.
Yeye mwenyewe akaanza kutengeneza manini masingo zake ya nyimbo zake wenyewe.
Makundi. Ya nyimbo zake mwenyewe.
Sasa kakiaka kutokea jamaa moja alikuja kutuchukua twende Mbeya. Wakaja kutuchukua Mbeya, akasema mimi hapa nakuja ni kwa sababu ya Nyoshi Sadat na Ndanda. Ndanda iko wapi? Wakamwambia Ndanda iko tu nini nini, atakuja, wanawapenda sana Mbeya, inabidi twende, wanataka kumuona Ndanda. Sasa ikakuja kutokea mtu fulani pale akatoka kamueleza akasema Ndanda amefukuzwa kwenye bendi, sasa tampata Ndanda wapi? John jamaa kamtafuta Ndanda kule akamuona John Ndanda kakuja kutoka mkata jamaa, sasa katupiga sisi chini, akamtafuta Ndanda kampata Ndanda na akachukua kina Malustonche, kina Pacheco, kina Cardinal Gento, kina nani wale wote walikuwa kwa nani, jo akaunda sasa kule akaenda kutumia ile jina ya FM Academia
Ndanda. Marustonche. Pache. Kule.
Kule.
Mbeya, na wakafanya vizuri na walipata watu sana, ila watu waliwasumbua, Nyoshi El Sadat, Nyoshi iko wapi? Unaona ile jua iliwasumbua sana, ukoona, lakini wakaendelea vile. Baada ya pale wakaona anafanya vizuri, wakapata mikataba mingine, kabidi sasa jua badilishe jina, wakaweka Stono Muzika wa Jela Jela Original.
Stone Muzika original.
Na hapa tuko
Sisi tukabaki FM Academia wa Jela Jela Gwa.
Original.
Asante. Na hapa tuko na President Nyoshi El Saadat, sasa ndo tunazungumza naye.
Yeah.
Ukiangalia wadada wengi ambao wanajichubua Nyoshi, leo unakuta anaonekana hivi, kesho anaonekana hivi. Ila nikikuangalia wewe, yani kila nikikukuta uko hivyo hivyo.
Yeah.
Huwa unatumia siri gani ya hicho ambacho unakitumia?
No, mimi natumia, unaona kuko mwingine unataka utumie tu kila siku, inamalizika, bandika bandua, engine hautaki kurudi mweusi. Sasa ile jua nafika yake na haribu. Unaona mimi kaka na system nikatumia, naweza kukaa mwezi moja na acha mwili irudi fresh, irudi upya.
Bila kupaka.
Ukoona wakati karudi upya. Sasa jua nakata, lakini mwingine ikafika hii ikaisha, anaenda tu kwenye duka pa ingine pa kaka kaka tekeke pa kaka nini iko tu anapaka na pona kwa kukutana yote. Sasa mwili wake umeharibika, tofauti na mimi, watu wajue. Na ile mkorogo kweli ukifuatilia, mimi nakueleza ukweli, inabidi uwe na hela. Uwe na hela. Jua nakutana wanawake wengine mkorogo ikamalizika na kwa nampigia baby baby. Baby nataka kwenda kwenye harusi nakosa nani, kumbe ile harusi ni kuombela mkorogo. Unaelewa?
Wewe kwako unautoa wapi?
Mimi sinafanya kazi, mimi si ni president rais.
Simeambiwa wewe mtu wa vitu OG. Simeambiwa wewe ni mtu wa vitu OG.
Mimi nani oda anatengeneza mimi mwenyewe, si mafuta zipo, lakini inabidi uangalie mafuta na mafuta.
Unaweka oda au unafanyaje?
Unaweza enda kwenye duka na sasa nipatie, unaangalize kuko zenyewe wanakamata ile makemikali kali, ndio inawaharibu haribu. Lakini mimi ni mtu mmoja nikienda pale najua kama E E E E E. Na ukisha chukua hiyo, kamata mafuta ingine yenye itaweza kuimaliza nguvu. Unaokakata mafuta inamaliza nguvu inabaki sasa sasa ndio napaka na kupatia standard. Lakini sasa ukataka ile kemikali paf, kamata hii, kamata mafuta hata ndani, kamata nini ndani. Sasa inakuwaje? Lazima uharibike.
Ya kabisa.
Yeah.
Huyo ndio Nyoshi El Saadat. Ni kuna siku tulikuwa tunazungumza na Christian Bella hapa, akasema baadhi ya wasanii wa Kongo kule hamna utamaduni wa kupeana mikono kwa sababu ya kuogopa ile kuchukuliana nyota.
Yeah.
Ushirikina.
Shirikina, mambo ya kishirikina.
Chao.
Nafika mahali mnasalimiana hivi, eti Rama, Rama hiyo ipo kweli?
Hamna. Kama watu hawasikilizani hakuna kusalimiana. Lakini kama kwenye sherehe fulani tunakutana sherehe tusalimiane. Kusalimiana kwa mkono hivi ilikuwa wakati wa corona.
Yeah.
Corona walikataa watu wapizani mkono. Yaani unapigana kama ni chance ama ndio.
Labda ni maono yake mwenyewe.
Lakini Kongo vile vile kwenye music, kwenye football ina imani hizo kama ilivyo Tanzania.
Yeah.
Yeah. Dunia
Hizo imani zipo. Yeah.
nzima ina imani, dunia nzima ni vila, lakini ya kwetu si Afrika ni tofauti.
Ipo.
Uko unaona ya kwetu si Afrika ni tofauti kabisa.
Yeah.
Unaweza kuwa na ile imani ya ushirikina nifanye chochote. Kwanza hapa kuna watu wanafanya ushirikina, wengi wanafanya hata kwenye mabendi, lakini unaangalia tu kama hata anafanya ushirikina vishikiki.
Yeah.
Ndio vile ipo, lakini mimi sifanyi ushirikina, lakini unakutana kabisa ukamwona Nyoshi kwenye stage utajua seme huyu anashika kitu, kumbe sivyo. Ni vile mtu unaona ni vizuri kama walizaliwa mtawala, ulizaliwa na nyota ya kuwa mtawala, na ulizaliwa na nyota ile ya kunani
Yeah.
Ya kuongoza.
ya kupiga ile ya kuongoza na muziki, na una nyota ya Mungu, haina haja ushike hiyo.
Watu, yeah.
Kwa soka ndio kisha shike leo na muuzi Mwenyezi Mungu. Ndio kenda kushika tena mambo ni jo nyota yako yote inamalizika. Uko naelewa ile namalizaka nyota.
Yeah, yeah.
Lakini kama unajua kama uko na nyota yako peke yako, endelea na ile nyota tu hivyo. Iko siku utafika tu. Aki wale wanafika sasa wanaongeza nguvu, ndio hakuna kia kukutana hata kwenye mapato unaweza kupata, lakini ziko zinaisha taratibu. Wangapi walikuwa wanashika pa mnawafahamu, lakini leo wanasikika tena.
Wewe ulishawahi kuongeza?
Nini?
Ulishawahi kuongeza nguvu ya nyota?
Hapana, sijawahi. Kwa mimi familia yangu jo kitu kwenye kwanja, hata wakati nalingia muziki sikupenda. Babangu alikuwa kanasema wanamuziki si wanashika dawa, wanamuziki si wanavuta bangi, wanamuziki walevi sana wa kunywa pombe. Lakini mimi kitu kinaliheshimu neno ya babangu ni sasa siwezi kushika dawa, siwezi kukunywa pombe, siwezi kuvuta bangi. Najua kitu kinanisaidia mimi hicho. Kwa hiyo tuseme mimi naongea hata niko hapa naweza kukunywa sumu, mimi sipigie muziki ya dawa. Mimi napigia muziki kama ya nguvu ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Starehe yako kubwa ni nini?
Stari yangu kubwa ni kuangalia mechi kila siku. Mimi mshabiki wa Real Madrid, kuangalia sinema za novelas na kuangalia muziki, jo basi hiyo.
Hapa nyumbani ni shabiki wa timu gani?
Hapa Simba. Yeah, Simba.
Wewe ni Simba. Okay. Kuna siku ulishawahi kutamani mtoto wako afanye kazi unayoifanya?
Mimi mbo siwezi kutamani sana, ni kama vile babangu pia alikuwa ananikataza kukuwa napenda mimi nikuwe mwanamuziki, lakini kwa mwana kama katamani kuwa mwanamuziki, unaweza kumkataza kama aliipenda. Kama Brandina alikuwa anisha kutamani sana kuwe mwanamuziki, lakini labda yeye mwenyewe labda anaishia katikati, lakini ukaangalia mtazamo wake anapenda kuwa mwanamuziki, lakini hajapata ile nini ya kusema sema ajiingize kabisa ndani.
Bado. Okay. Dakika 4 zimesalia tuweze kuondoka hapa. Tunaondoka na kibao cha Zena. Unawaambia nini mashabiki wa Nyoshi?
Mimi mashabiki wa Bogos Muzika na mashabiki wa King of the Match, The Showman, Nyoshi El Saadat, sauti ya Simba, baba watoto. Naweleza tu wewe wenye wanafiki wanasikilia tu hii Zena kwenye kama hivi tuko hapa live, anaweza kuingia kwenye YouTube ya Bogos Muzika, andike tu Zena Nyoshi El Saadat, ama naandika Zena Bogos Muzika, hapana Bogos Music, Bogos Muzika ya watanayo.
Okay, Bogos Muzika ndo Zena inapatikana huko.
Na katikati ya watu pia walichangia hii Bogos leo ikuwe juu.
Yeah.
Ni kina Adela na nani na
Adela, yes. Na
Mami.
Mami.
mami, wakati tuko hatujahama shule kule.
Muko shuleni sehemu nyingine kule walinipromoti sana wakati niko natengeneza bendi yangu kwenye kipindi, wananita wanapiga manyimbo zangu muda wote.
Sana sana.
Hata ilikuwa mwimbo moja na ilikuwa ni tu alikuwa anaipiga piga sana, hata nilipofanya uzinduzi ya Bogos.
Na hapa karibu sana Nyoshi.
Ya
Ni nyumbani sasa hivi umekuja mara nyingi. Wasafi Festival tukutegemee wewe.
nani ndio niko nasubiri. Shobi alisema nini? Shobi alinipiga nyende nikazindue Mwanza, na alikuwa Zanzibar, na alikuwa na manani nyingine, akasema mbwa hakuna tatizo, basi tunamutwara tunasema kambi tatembea kote, akasema unatembea kote. Simba jo katuagiza. Simba sijo diama nani Diamond.
Diamond ndio.
Diama yejo kawaagiza Nyoshi awe kwenye Wasafi Festival.
Basi tukutane kwenye Wasafi Festival Nyoshi, kwa sababu jana na leo imefika tamati.
Yeah.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.